Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imesema utabiri wake wa sasa unaonyesha kimbunga Kenneth hakitapiga maeneo ya Mtwara na baadhi ya maeneo mengine ya pwani ya Tanzania kama ilivyoainisha awali, ila maeneo hayo yanaweza kushuhudia athari za kimbunga hicho kinachotarajiwa kupiga Msumbiji. Mapema leo zaidi ya watu 5173 wameitikia wito wa serikali mkoani Mtwara kuchukua tahadhari ya kuhama maeneo ya makazi yao kwa muda ili kujiepusha na madhara yatokanayo na kimbunga Kenneth kilichotabiriwa kutokea, lakini baadaye walitolewa hofu na kuambiwa warejee kwenye makazi yao na kuendelea na shughuli zao kama kawaida. John Kasembe anatufahamisha zaidi.
Mkoa wa Mtwara uliopo kando kando ya bahari ya Hindi umegeuka kuwa kama simanzi huku mvua ikiendelea kunyesha. Meneja wa mamlaka ya hali ya hewa kanda ya Kusini Daudi Almasi amejitokeza mbele ya waandishi wa habari kufafanua hali hiyo.
Kwa hali hiyo inaonyesha kwamba kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi jinsi mabadiliko ya upepo kuongezeka kasi, na maana kimbunga kinazidi kusogea kuja katika mahali petu huku Mtwara. Sisi tunazidi kufuatilia hali halisi ya kimbunga kinakwendaje, kasi inaongezeka au inapungua, na kutoa mrejesho kwa umma.
Wakazi hasa wa manispaa ya Mtwara Mikindani wameweza kuchukua tahadhari hiyo na kujisogeza katika vituo sita vilivyotengwa na serikali mkoani humo ili kujihifadhi kwa muda.
Moja ya maeneo aliyowekwa ni kama mnavyoona nyuma yangu ni kituo cha airport, ambapo kituo hiki kimekuwa kikijumuisha na watu kutoka maeneo mbalimbali.
Mpaka sasa hivi hamna huduma tulipata zaidi, tumeonyesha sehemu labda ya toilet, lakini pia kuna huduma ya kwanza. Kuna watu unajua wale watu wenye pressure na nini, nimeona watu wengine wakidondoka.
Sisi tunaishi vipi? Maana mpaka sasa taratibu za chakula hatuna. Mtu kama aliwahi kujiandalia mwenyewe, yani sisi bado tumekaushwa tu hapa. Hata kama kutuletea vitu wakaja kutuuzia, kila mtu angejikwamua, hata kama kwa mikopo, baadaye tungefanya kila njia tukaweza kulipa.
Huduma zinazoonekana hapa, tunaona madaktari wanaonekana wapo. Kwa mfano, kuna watu wengine wanaanguka na pressure, tumeona ambulance zinawasaidia kuwapeleka kwenye mahospitalini huko.
Nyingine ambayo nimetembelea ni chumba ambacho wakina mama wenye watoto wameweza kutengewa eneo maalum kwa ajili ya kuweza pia kuwahudumia watoto wao.
Kwa hiyo tukachukua usafiri na familia yangu tukaja airport. Tulipofika airport tumepokelewa vizuri, tunashukuru, na tumehifadhiwa hapa kwa ajili ya watoto baridi, lakini tumehifadhiwa vizuri, tunashukuru.
Kwa kuwa sisi tuliko kule hatuko mbali sana na ufuko wa bahari, kwa hiyo tumeamua tutoke kutokana na hali ya hewa kweli inabadilika kama walivyosema, tukaamua tuondoke tuje huku.
Alasiri katika kituo kimojawapo cha uwanja wa ndege, mkuu wa mkoa wa Mtwara baada ya kamati ya ulinzi na usalama kumaliza kikao chake amejitokeza mbele ya wakazi hao na kutoa tamko la serikali mkoani humo.
Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, baada ya kujiridhisha kwa taarifa zilizokuwa zimetolewa jana mpaka sasa hivi, tumeona hakuna sababu tena ya wananchi kuendelea kukusanyika kwenye maeneo tuliyokuwa tumeyatajia, kwa sababu uwezekano wa kuwepo madhara kama yalivyokuwa yameelezwa mwanzo umepungua kwa kiasi kikubwa.
Kuvunjwa kwa vituo hivi na mkuu wa mkoa wa Mtwara. Sasa changamoto iliyopo ni baadhi ya wananchi kukosa usafiri wa kurudi majumbani kwao. Kutoka hapa mimi ni John Kasembe wa Azam News.